Mtazamaji, hapa tupo Soweto, Moshi, Kilimanjaro, Tanzania, ambapo ndipo yalipo makao makuu duniani ya shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu, yaani ALCP-OSS. Tumebahatika kukutana na Padre Nicolaus Marandu anayefanya utume wake kule Marekani. Padre Marandu ni mmojawapo wa mapadri waliobahatika kukutana na mwanzilishi wa shirika la ALCP-OSS, Padre Bernard Bendel. Tungependa atushirikishe machache kuhusu ushuhuda wake wa kukutana na founder au mwanzilishi wa shirika, na pia ikiwezekana aliyoyashuhudia katika kuanzishwa kwa nyumba mama ya shirika kule Sabuko, Sanya Juu, Kilimanjaro. Karibu sana Padri. Naomba uanze kwa kujitambulisha, japo nilikuwa nimeshakutaja jina lakini haijalishi. Tunaomba kujua Padre Nicolaus Marandu ni nani na ni mzaliwa wapi?
Jina langu naitwa Nicolaus Joseph Marandu, na jina langu mara nyingi wanaoliandika huwa wanalikosea, wanaandika Nicholas. Mimi kwa kweli ninaandikwa na Nicolaus. Mimi sio mzungu, niitwa Machorais, kwa hiyo naandika tu Nicholas. Na nilizaliwa kwenye mtaa unaoitwa Keni. Hiyo Keni ya Mashati kule Rombo, maana kuna Keni nyingi nyingi tu, lakini ya kwangu ni ya Mashati kule Rombo, ndiko nilikozaliwa.
Asante Padri. Unaweza kutueleza ulijiunga na shirika mwaka gani na ulianza malezi ya awali katika shirika eneo gani?
Kwa kweli swala lako ni gumu kidogo, kwa sababu unasema kujiunga na shirika. Najua mimi kuwa mwanashirika ni siku ile unapoweka nadhiri zako au ahadi zako za mwanzo. Sasa sijajua swala lako linahusu nini, lakini wacha tu nijaribu kuelezea kwamba mi nafikiria wito wangu wa kuwa mwanashirika wa ili shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni natumaini kati ya mwaka 74 na 75. Ndio wakati ambapo nilipata mwito huo, na ilitokea kwa namna ya pekee. Nilikuwa nasoma Maua Seminary na akaja padre moja ambaye alikuwa anaishi Rawia kama chaplain wa masista, na tulikuwa na sherehe pale Maua kwa masista, walikuwa na sherehe yao. Alafu basi nikamwona yule padri, tukaongea na nikavutiwa naye kweli, lakini sikujua kwamba yeye alikuwa wapi. Baadaye nijagundua alikuwa padri wa jimbo la huko Marekani, sehemu inaitwa Sioux City. Lakini wakati ule basi nilivutiwa na maisha yake tu, nilimuona akasema, ningependa kuwa kwenye shirika aliyoko huyu padri. Sasa baada ya hapo mimi nilipokuwa nasoma Maua nilikuwa chini ya mapadri wa Franciscan au Capuchini. Lakini nilipomaliza elimu ya sekondari na nikaenda philosophy Kibosho, ndipo nilipo badilisha nia ya kuendelea kuwa na kama Fransiskani. Nikasema nataka kuwa ile shirika niliona kule Rawia, ule padri niliyemuona Makomiki. Ndivyo ilivyoanza. Na baadaye nikaalikwa kipindi hicho hicho nikiwa philosophy miaka ya 75 kwenda kutembelea Rawia. Nikaenda tembelea pale, nikakutana nayo padi na pia nikakutana na Askofu Joseph Kilasara enzi hizo. Basi tukaongea ongea na nikamwambia nilikuwa nafikiria siku moja kujiunga na shirika kama hili. Akasema hakuna shida tu, wewe siku ukisikia una nia hiyo wewe tuambie tu.
Unaweza kukumbuka baadhi ya wanamalezi uliojiunga nao kipindi hicho?
Unajua malezi ya wakati huo yalikuwa tofauti sana na malezi ambayo tunafanya siku hizi. Kwa hiyo ningeomba ninapoeleza ieleweke ni tofauti na malezi ya siku hizi. Sisi tulikuwa tunapata malezi wakati wa likizo. Kwa hiyo baada ya mimi kuomba kujiunga na ili shirika la kazi ya Roho Mtakatifu, tulikuwa tunapatiwa malezi wakati wa likizo yetu, tunakwenda pale Rawia, tunakutana wale wanaotoa malezi. Na wakati huo aliyekuwa anatoa malezi alikuwa mwanzilishi wa shirika Padre Bernard Bendel, Askofu Joseph Kilasara, ndio walikuwa wahusika wakuu waliokuwa Sisi malezi.
Umetaja umeshawahi kukutana na mwanzilishi wa shirika Padre Bernard Bendel. Unaweza ukatupa ushuhuda japo kidogo wa mara ya kwanza kukutana naye, ilikuwaje? Pengine alikuwa na muonekano gani? Lugha aliyoitumia ni Kiingereza au Kijerumani au pengine Kiswahili, na pengine kama una mengineyo.
Kwa kweli tulipokutana na Padre Bendel kwa mara ya kwanza, kama nilivyokuambia wakati wa malezi tulikuwa tunaitwa pale Rawia, na tulipokutana naye, yeye Padre Bendel alikuwa mtu mmoja ambaye ni, sijui kwa Kiswahili tutasemaje, ni simple sana, na alijitambulisha tu kwa jina lake Bernard Bendel. Na umuulizia alikuwa anatumia lugha gani? Alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza, lakini Kiingereza ya Kijerumani, kwa maana ya kwamba Kiingereza chake hakikuwa ni Kiingereza cha kawaida, lakini kinaeleweka. Anaongea anachanganya na maneno ya Kijerumani, lakini unaelewa kwamba anataka kusema nini. Ndio alivyojitambulisha. Na sisi tulijitambulisha pia kwa lugha yetu ya Kiingereza, maana tulikuwa tunasoma Kiingereza wakati huo shuleni, tulitumia lugha ya kujitambulisha. Na akaeleza vizuri kabisa yeye ni nani, na akatupa maelezo kwa nini alianzisha shirika, na kwamba atafurahi sana baadaye kupata watu ambao yeye mwenyewe alikuwa anawaita brothers, yani watu ambao watakuwa katika shirika la ambao tunaita shirika la kazi ya mapadri wa Roho Mtakatifu sasa.
Pengine ni kitu gani ulikiona kwa Padre Bernard Bendel ambacho kilikuwa cha kipekee, tukielewa kwamba lazima mlikuwa na ile hamu au curiosity ya kumuona kwa mara ya kwanza?
Kwa kweli kama ninavyosema, mimi mwenyewe nikijichukulia mfano wangu, tangu nilipokuwa nyumbani mtoto mdogo, nimekuwa mpaka nikaenda shule, seminari na kadhalika, nilipenda maisha ya kawaida, na pia nilizaliwa kwenye familia ambayo ni ya kawaida, au tuseme hata ya kimaskini. Kwa hivyo yeye alioonekana kwangu, sijui kama mimi ndio nampatia hiyo picha ama kweli alikuwa hivyo, alionekana mtu kwa kawaida kabisa, lakini mtu mpenda watu, na ambaye unaweza ukamwambia kitu akakuelewa, ingawa sikumfahamu wala yeye hakunifahamu, lakini mara moja alionyesha kwamba anapenda hawa watu ambao amekuja kuwaona, anawaita brothers.
Asante Padri. Labda utuambie katika safari zake za kwenda Ujerumani na kurudi Afrika hususan Tanzania, ulikutana naye mara ngapi kama unakumbuka, na pengine kuna wakati mlikuwa mnatoka naye kwenda pengine sehemu mbalimbali hapa Tanzania?
Padre Bernard Bendel tumekutana mara nyingi, lakini siwezi nikakumbuka ni mara ngapi. Tukiacha hizo wakati wa likizo tunapokutana, wakati mwingine kwa mfano kama amekuja kuwatembelea masista na pengine na mimi nilikuwa nimetembelea hapo, naweza kukutana tukasalimiana. Lakini pia kuna wakati alitembelea sehemu za Maua na mimi wakati nilikuwa Maua tulisalimiana. Pengine sijui kama unafahamu shirika letu halikupokelewa vizuri pale mwanzoni. Kwa hiyo muda mwingi huyu founder huyu alijaribu kukutana na maaskofu wengine pia, na daima alipokutana nao alituita sisi wanafunzi wa mwanzo kabisa pale kutushirikisha wameongea nini na kazi inaendeleaje. Anaomba sala, na alikuwa anafanya wakati wa kuomba sala, anaomba sala pia kwa masista ili kazi ya Mungu iendelee isikwamishwe.
Na je, unakumbuka maneno aliyopenda kutumia mara kwa mara, pengine sentensi aliyopenda kurudia rudia, pengine kwa utani au pengine rasmi?
Neno rasmi hasa alilokuwa anapenda kulitumia na alitoa mfano pia ni providence. Providence of God, yaani jinsi ambayo ukimtegemea Mungu lolote lawezekana. Na alitoa mfano, labda kama utaniruhusu nitatoa mfano mmoja aliotoa, bila shaka kuna mingine mingi. Alisema kuna wakati mmoja alipenda kutembelea Afrika kuja kutuona sisi brothers na sisters, lakini hakuwa na nauli. Kwa hivyo aliwaeleza masista kule Ujerumani wasali na wamwombe Mungu kusudi aweze kupata namna ya kusafiri kuja Afrika.
Na cha ajabu aliwaambia masista wasali wakati wa chakula cha asubuhi, na jioni wakati anajitayarisha kwenda kula chakula ikaja simu. Na katika simu hiyo mtu mmoja akajitambulisha kumwambia kwamba kama anapenda kwenda Afrika atamnunulia tiketi na gharama nyingine zote. Na akasema yeye mwenyewe hakumfahamu huyo mtu wala hakumwomba hizo hela, ila basi huyo mtu bila shaka ni Mungu alimuelekeza, kwa sababu alishaomba tusali, watu wakasali, masista wakasali sana kule Ujerumani, basi ikawezekana. Kwa hiyo ni mtu providence kwake ni ya maana sana. Neno lingine alilopenda kulitumia kwetu sisi sasa hapa tulipokuwa tunakutana naye, alitupenda sana kutumia neno brothers. Hakupenda kuita wa seminari, ni brothers. Na kwa kweli lengo lake tangu mwanzoni alikuwa anafikiria kwamba hata hilo shirika analoanzisha watatumia neno brothers, mpaka alipoambiwa nadhani mwaka 1983 huko, wakati walipotoa kanuni mpya ya kanisa, Code of Canon Law, wakasema hapana, majina ya mashirika lazima yaitwe proper, na wakatoa maneno mengine na kwamba tutafit wapi kama Apostolic Life Community of Priests.
Asante Padre. Kuna mengine ambayo ungependa kutushirikisha kuhusu mwanzilishi wa shirika Padre Bernard Bendel, pengine maisha yake ya kiroho, kijamii, mahusiano yake na watu, au pengine maisha yake ya sala?
Padre Bendel ni mtu alipenda kusali sana, na kwa muda niliomfahamu mimi, maanake naweza nikaeleza tu wakati tunapokutana naye, sala ya kanisa ambayo ni breviary, na tulikuwa tunasali naye pamoja na masista. Kila mtu atasikia nikisema pamoja na masista, wakati huo tulikuwa pamoja tu, maana sisi kama sisi hatukuwa tuna mahali petu. Mahali petu palikuwa pale Rawia kwa masista walipotukaribisha pale. Alafu meditation, alafu kutayarisha masomo ya misa kila siku, lazima masomo yasomwe na yatayarishwe kwa ajili ya kesho yake. Alafu meeting in the spirit, ambayo ni mwito wake mkubwa kabisa. Kwa hiyo alipenda rosary. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa sala, mtu wa meditation. Alipenda sana kusoma maisha ya watakatifu, na baadhi ya watakatifu hao ndio pia nadhani walimsaidia katika wito wake kama padri, lakini pia kama mwanzilishi wa haya mashirika, ingawa yeye mwenyewe anasema hakuanzisha, ni Roho Mtakatifu alianzisha, lakini basi Roho Mtakatifu alimtumia yeye.
Kwa muhtasari, unaweza ukasema Padre Bernard Bendel alikuwa mtu wa namna gani?
Bernard Bendel alikuwa ni mpenda watu. Bernard Bendel alikuwa ni mtu wa imani. Bernard Bendel ni mtu ambaye, yaani kama ingekuwa ni amri yake, angependa kuishi huku Afrika, hasa aje akae na vijana aliokuwa anawatayarisha kuwa mapadri. Maana alitambua katika mashirika aliyoanzisha, alikuwa ameanzisha mashirika mengine manne, yatahitaji mapadri wa kuwasaidia. Baada hasa ya kuomba msaada kule Ujerumani kwa askofu wake, kutafuta padri wa kusaidia mashirika akakosa. Kwa hivyo aliona lazima aanzishe shirika ambalo linajitegemea la mapadri, na ndio nguvu yake nyingi alielekeza huko, ingawa kwa bahati mbaya basi hakupata muda mrefu sana kuishi na shirika hilo, Mungu alimuita kwake.
Asante Padri. Hebu tuingie kwenye swala lingine kuhusu jiwe la msingi kwenye nyumba mama ya shirika kule Sabuko. Wewe ulifika Sabuko lini kwa mara ya kwanza na muonekano wa eneo ulikuwaje?
Umeuliza swali ambalo linahusu msingi. Labda nieleze tu kwa fupi kwamba Sabuko tunayoiona siku hizi haikuwa hivyo. Sikumbuki mwaka kabisa, lakini naweza nikakisia ilikuwa mwaka wa 76 nilipofika Sabuko nikiwa na Father Bendel, Ezekiel Kanche, Sister Charlotte Janel, Sister Paulina Moiso ambaye alikuwa ndio dereva wa kigari tulichokuwa tunatumia short chases Land Rover. Na tulipokwenda pamoja na Askofu Joseph Kilasara, tulipokwenda tulifika Kilari tukapata chai asubuhi. Baada ya hapo tukaondoka kwenda eneo la Sabuko, lakini kulikuwa hakuna barabara.
Kwa hiyo kutoka pale kwa masista Kilari kwenda mpaka Sabuko tulipitia msituni. Msituni kabisa. Huko kuna wanyama, kuna kila kitu unachofikiria. Kwa hiyo Sister Paulina alikuwa anakazana sana kujaribu kufikiria njia, na kwa sababu ile Land Rover ni four wheel, tena ina four wheel ile kubwa na ndio aliotumia kupita. Nakumbuka tulipita hata kwenye matindika tukakwama, tukaweza kutoka kusukuma pamoja na kuwa kwenye four wheel. Tulipitia hivyo tukaenda mpaka tukafika eneo ambalo sasa hivi naliita ni Sabuko. Tukafikia pale ambapo nyumba ile ya kwanza iliyojengwa, tukafikia hapo tukasimama pale, na katika mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea wakasema kwamba hapa ndio utakuja kujengwa nyumba ya asili, ndio itakuwa nyumba ya formation hapa. Lakini kama ninavyokuambia, siwezi kukumbuka, ni miti, tulikuwa miti tu kila upande na ni msitu. Kwa hiyo hakukuwa na chochote. Ndio ilivyokuwa tulipofika pale. Baadaye tulirudi, naye mwanzilishi basi akasema atakwenda kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo Askofu Kilasara baadaye ndiye alijarudi tena na kina Kanje. Mimi sikuwepo baadaye sasa kurudi na wakina Kanje, wakina Moria na Sister Charlotte, wakaja wakatafuta siku, na hiyo siku yenyewe nadhani mtatafuta kwenye vitabu mtaipata tarehe walioweka kabisa jiwe la msingi. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Kuna sehemu ya kwanza kusema ni hapa ambao tulienda kupakua msituni. Sehemu ya pili ni walipokwenda kuweka jiwe la msingi na wakaanza kujenga ile nyumba ya kwanza. Aliyejenga hiyo nyumba ni Askofu Joseph Kilasara. Ndio alianza kujenga hiyo nyumba.
Je, jiwe la msingi lenyewe liliwekwa na nani?
Mimi nafikiri kama ninavyosema sikuwepo, lakini nafikiri ungejaribu kuongea na Padre Mark Mlai atajua. Manake aliyehusika na ujenzi hapo kama ninavyosema ni Askofu Kilasara, ile jengo la kwanza. Kwa hiyo yeye lazima wale watu wa kwanza ambao walikuwa ni Ezekiel Kanje, Moria, Henry Mushi na huyu Sister Charlotte, kwa sababu ndiye alikuwa anasimamia katika huu muunganiko. Tena alikuwa pia ni treasurer wa kusaidia upande wa shirika. Hatukuwa na treasurer mwingine wakati huo, huyo mama huyo, sister huyo. Kwa hiyo walienda pale daima kuhakikisha kununua materials za kujenga na kila kitu. Kwa hiyo kama ukicheki na yeye au hata sister huyu Paulina Morio ambaye yuko hai bado, anaweza kujua pengine jiwe la msingi waliweka lini.
Pengine unafahamu kwa nini jiwe la msingi liwekwe Sabuko na sio sehemu nyingine?
Kwa kweli sijui.
Kuna mengine unaweza kukumbuka katika mazingira hayo ya kuwekwa jiwe la msingi, ikiwa na mantiki kwamba yaliyozungumziwa au yanayozungumziwa kuhusu eneo hilo lililozimikwa jiwe la msingi na nyumba mama hapo baadaye.
Kinachozungumziwa zaidi ni kwamba kumbuka eneo hilo lilikuwa kama nasema lilikuwa msitu na wanyama walikuwa wengi sana. Kwa hiyo hata wakati wa ujenzi ilikuwa sio kazi rahisi, lazima kufikiria utaweza kupambana na ndovu au simba au nyati, wote walikuwepo hapo, fisi, wote walikuwa maeneo hayo. Nyoka pia walikuwepo. Nadhani wanafunzi waliokwenda baadaye tulipoanza formation, nyumba imeshakuwa tayari ile ya kwanza ile, ukiongea nao watakueleza hayo yote tabu walizopata wakati huo. Lakini mimi naongea kabla hiyo nyumba hata nyumba kuwepo, kulikuwa hivyo.
Asante padri, pengine kama una mengine ya nyongeza.
Labda neno moja tu la nyongeza ni kwamba kwa kweli Baba Bendel ni mtu ambaye tutajifunza kwake sana kuhusu neno providence na maisha ya sala, na ni jambo ambalo tungependa mapadi wetu leo hii waendelee hivyo na wanafunzi wetu wafundishwe hilo. Pili, kujitayarisha jioni kabla ya misa ya kesho yake. Na hapa nina maana ya misa za siku Jumapili, lazima utayarishe mahubiri kwa muda mrefu zaidi, lakini kwa watu wote kujitayarisha. Na hii ni inafanyika najua kwenye formation sasa hivi, lakini ingefaa ifanyike pia pale ambapo hata mapadi wanaishi wawili, anaishi peke yake, aendelee hilo. Ni kitu kizuri sana. Mimi mwenyewe ninajaribu hivyo navyo kadri ninavyoweza kujitayarisha kwa siku inayofuata, masomo nayaangalia, najua Bwana anataka kusema nini. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ningeomba hilo tuliendeleze. Pili, jambo ambalo ni muhimu sana, nisije nikasahau kusema, Father Bendel aliwaamini vijana, na yeye aliamini vijana wanaweza kufanya maamuzi mazuri sana. Ndio maana enzi zetu tulipomuuliza juu ya constitutions za shirika, alisema hizo constitutions tutaandikwa na brothers. Maana yake sisi vijana ambao tunajifunza kuingia kwenye hili shirika tuishi kwanza, tuone mahitaji yake, ndio tuandike hiyo constitution. Asingependa kutuandikia. Kwa hivyo kama alitoa maneno machache tu kwa kifupi, lengo lake lilikuwa ni kwamba tuishi, kwa sababu alisema kama nikichukua maneno mengi sana nikawaandikia myaishi, hiyo sio namna ya kuishi. Kwanza muishi, alafu ndio muone wenyewe hiki ndicho cha kufanya. Kwa kweli constitution imeandikwa kwa mtindo huo.
Tunakushukuru sana Padri kwa kutushirikisha hayo yatakayotusaidia wanashirika na wengine katika kufahamu tulikotoka na wapi tunaelekea. Mungu akubariki na utume mwema utakaporudi Marekani. Shukrani sana Padri.
Asante sana kwa kunikaribisha.